Bonjour, bonsoir, jambo, habari ya leo. Tunakuletea remède ya mpya kenye utaweza kutusaidia nakyo ni kujiabonner tu kwa hii chaîne au channel, kujiabonner, subscribe, finyanga kengele ile ya cloche de notification, wakati tutatia video ingine usikose, juu kwa hii channel au kwa hii chaîne kuko mambo mingi yenye inasaidia mwili. Hapa tunapenda kukuonesha remède au chakula yenye unaweza kuutiliser yenye itaweza kukusaidia ku problème ya estomac au magonjwa sijue ya tumbu, roho, estomac, stomach mkiingereza au ulcers mkiingereza. Kama unasikiaka roho yako wakati ingine unasikia pa roho chini ya kifua kuna nyonga sana. Wakati ingine ukikula chakula ya moto unasikia kule ndani na kulumiza. Wakati ingine na kubana huku nyuma ya mgongo huku kumabega unasikia inabana. Iko na maeffets mbalimbali. Magonjwa ya estomac iko na maeffets mbalimbali. Kila mtu anajisikiaka kufatana na hali yenyewe mwili yake iko. Sasa kama umeanza kujisikia vile, hii dawa au hii chakula manake ni mafruits, haiko ya mtu mwenyewe iko na estomac yenye iko chronique yenye ilishafanya miaka mingi sana. Hapana. Hii ni kwa ule mtu mwenye anaanza kujisikia mbaya akikula chakula, akikula maharagi anasikia roho inawaka moto, akikula sombe anasikia roho inawaka moto, akikula miogo anasikia roho inawaka moto na chakula mbalimbali, maana anaanza chagua chakula ya kukula. Akikula chakula fulani anasikia kabisa inamsumbua muroho, roho inawaka, inanyonga sana, inabana kotea mgongo, nyuma ya mgongo huku. Njo mwenyewe anapasha kutumia hii mchanganyiko wa matunda yenyewe tuna kuonesha hapa. Sasa utakamata kipande yako kidogo ya tangauzi. Mwingine atasema tangauzi mbone na kuwaka pilipili itaenda luma ndani. Haitaluma. Utakamata kipande kidogo ya tangauzi, utaimenya, utaikatakata kidogo. Afu utakamata hapo hii pomme, hapo au apple pomme. Uko unatengeneza hapa, uko unatengeneza njo juice. Unaweza kamata taza mingi, kama uko na frigo utengeneze juice yako ya mingi yenye utakuwa uko na kunywa. Ukikamata nayo hapo unaweza kumenya menya, unaimenya, unaimenya nayo unaikatakata. Apres kumenya hapo unakatakata, utakamata vile banana au bitika. Kwa wenye biko Kongo banayua bitika. Utakamata banana yako hata mbili tatu juu upate juice ya mingi, nayo utaimenya. Ukishaimenya toa maganda nayo uikatekate, utaikata, unaikata nayo unaichanga mwa mchanganyiko yetu ya matunda ili ikusaidie kumwili au kwa shida ya estomac au kwa ile shida unajua estomac inakuwa na problème, unaanza sikia kuroho njo kuna nyonga. Wakati estomac njo iko na shida, unasikia roho inaanza nyonga. Unakula maharagi inakusumbua kuroho, unasikia roho inawaka kabisa sana. Sasa utakamata nayo hii banana nayo unakatakata, unachanga. Pana ndizi, banana. Banana maana yake ni bitika. Afu utakamata hii green berry yako. Kama hauna hii green berry hakuna shida, ile haina importance sana parce que ni mchanganyiko wa matunda yenye itaenda kukusaidia kutengeneza estomac yako juu ile problème ifa nini itoke. Utamix byote, Utatia na mai kidogo, afu utasaga matunda yako yote yenyewe ulichanga, utaisaga. Shida au maana ya kusaga ni maana yake tuko natafuta tutengeneze juice. Hii juice njo yenye utakuwa uko na kunywa yenyewe. Kwanza wakati unaikunywa inakuletea nguvu avec kale katangauzi kenye ulitia ndani. Pili, inakuponesha paske kuna kwaka mwingine ndani ya estoma kuna kwa mabitu yenyewe na kwaka sama maupele upele hivi, ile njo inaanza kupata shida. Wakati ile inaanza kutoka au inakuwa sa kilonda ile namenyekaka, mtu anaanza kusikia probleme. Lakini hii dawa au hii mchanganyiko wa matunda inaenda kukusaidia kuponesha ile fasi na kuotesha pia ile maupele upele. Wakati uko natumia hii juice yako, ujikaze usikule machakula ya nguvu nguvu sana, sawa vile makwanga. Ugali unaweza kula, lakini ugali isikue ile ya nguvu sana. Utamaliza kusaga mchanganyiko ya matunda yako, utatafuta pasware, utaanza chuya, utachuya. Afu apre kuchuya, kama ulifanya mingi, utatafuta hata thermos au kitu yoyote yenye inaweza kukupermettre kuiweka mzuri ndani ya frigo, itakuwa bien. Afu utatafuta sasa asali, inaomba utafute uwe na asali permanent. Hii asali njo etape ya mwisho yenyewe utachanga ndani ya hii juisi yetu ambayo tuko natengeneza, yenyewe itaenda kukusaidia ku probleme ya estoma. Utachanga asali. Kama ulifanya juisi ya mingi, inaomba pia asali, utafute kabisa asali ya mingi iwe hata demi verre, njo umixe yote, uchange, ukoroge kabisa ikamatane, kisha njo uanze kunywa kavere kakale ka kidogo asubuhi, kengine kavere ka kidogo jioni. Utatengeneza hii juisi kwa muda wa miezi 3. Apres miezi 3, kisha miezi 3 wende upimishe. Basi kama uyajiabone kwa hii chaîne, ujiabone, subscribe, finyanga cloche de notification, ile kengele kwa pale pembeni, tukitia video ingine usikose. Partager, partager, share hii video kwa bandugu bote benye baiona, itabasaidia. Bye.